Kwenye Nipashe, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka wa 2026, ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate yaliyo.
In this season means standing for Kenya itself, for what is right, what is just and righteous, even when that stand is inconvenient.
Makanisa yataka maslahi ya Wakenya kuwekwa mbele huku wakiongoza ibada za mwaka mpya. Fataki na sherehe sehemu mbalimbali, Wakenya wakiukaribisha mwaka mpya kwa mbwembwe. Kinara wa ODM Oburu Oginga sasa asema atakuwa debeni kwenye kipute cha urais mwaka ujao. Na tunafungua mwaka mpya na darubini za wanahabari wetu walipofuatilia matukio mwaka jana. Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit leo ameishtumu serikali kwa kuwasukuma Wakenya ukutani kiasi cha kushindwa kujikimu kimaisha na kuonya kuwa siasa za mvutano zikiendelea, Wakenya wengi watasalia katika hali ngumu ya maisha. Akizungumza katika kanisa la All Saints Cathedral wakati wa ibada ya kukaribisha mwaka mpya, askofu mkuu huyo alisema kuwa ufisadi na gharama ya juu ya maisha zinaendelea kudhoofisha msingi wa uchumi wa nchi. Emily Chebet anaangazia jumbe za viongozi wa kidini mwaka huu mpya.
Katika ujumbe wake wa mwaka mpya, askofu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit alishtumu serikali kwa kile alichokitaja kama kuwatwika Wakenya mzigo mkubwa.
Many households are under severe pressure, high taxation, high interest rates, the cost of electricity and relentless borrowing are squeezing families and businesses alike. Corruption continues to weaken our economic foundation.
Ole Sapit akiitaka kanisa kusimama imara na kuwatetea Wakenya na taasisi huru humu nchini.
It means refusing to normalize the weakening of our institutions when constitutional safeguards are bypassed, when oversight bodies are sidelined, and when public finance is moved outside legal control, the nation is put at risk.
Kiongozi huyo wa kidini aliwaonya Wakenya dhidi ya siasa za chuki.
To be attentive to God's voice in this season means standing for Kenya itself, for what is right, what is just and righteous, even when that stand is inconvenient.
Na katika kanisa la Katoliki la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, Askofu Philip Anyolo alisisitiza umuhimu wa amani kwa Wakenya wote.
Go forth in peace and become the peacemakers yourselves. Because in the Beatitudes they say, blessed are the peacemakers, for they will see the Lord face to face.
Viongozi wengine wa kidini kutoka kaunti za Machakos na Busia pia wakitaka viongozi wa kisiasa kuepuka siasa za uchochezi na chuki.
Let us reject divisions and violence and work together for peace and progress of this nation.
Huu mwaka ndio tumaini letu, ndio matarajio yetu ya kwamba mwaka ambao tunaingia iwe ni mwaka ambao kutakuwa na urahisi katika biashara.
Tunapoanza mwaka wa 2026, kanisa limetoa wito kwa Wakenya, haswa viongozi wa kisiasa, kuzingatia amani na kujitoa na maswala yatakayoleta vurugu katika taifa la Kenya. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukisalia na hayo, Wakenya waliukaribisha mwaka mpya wa 2026 kwa shangwe na mbwembwe sihaba. Jijini Nairobi, maelfu ya watu walikusanyika katika maeneo maarufu kama Bustani ya Uhuru na hata KICC, ambapo fataki zilitanda hewani huku miziki na nderemo zikiteka anga kuukaribisha mwaka mpya. Kutoka kanisani hadi maeneo ya burudani, Ode Francis alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kufikia saa 2:30 usiku, umati wa watu ulianza kumiminika katika maeneo maarufu ya jiji.
Bado nasimama, bado najikaza.
Bustani ya Uhuru,
Ufike wapi?
Jengo la National Archives na KICC. Yote yakigeuzwa kuwa maeneo ya sherehe. Na ilipotimia saa 6 usiku, fataki, muziki zilitawala angani na sauti zilipanda kwa sifa na shangwe, huku Wakenya wakiukaribisha mwaka 2026 kwa mioyo yenye matumaini. Makanisani, katika maeneo ya burudani, hali ilikuwa ile ile. Ujumbe kutoka madhabahu ulikuwa mahususi, si kwa waumini tu, bali kwa dhamira ya taifa.
This is not the right time to talk about amending the 2010 constitution. But this is the right time to fully implement the 2010 constitution to the latter.
Drug and substance abuse is a serious menace to our young ones, whereby we need to put synergy.
Mwito kwa wananchi, kwa serikali na kwa tabaka la kisiasa.
Naona tulikuwa maandamano, wenzetu wakapoteza maisha, tuliobaki tunaenda kushukuru Mungu. At least next year kusitokee maandamano, tukuwe na amani.
Tunatarajia tu tupate do 2026. Tumekuwa na changamoto ya pesa 2025 sana.
Nilikuwa nimepoteza wera, sikuwa na job na familia pia ilikuwa changamoto, lakini nashukuru God alikam through na au Kasongo atatuumiza vile pia vile.
Fataki na sherehe zilisimamisha jiji, huku waendeshaji magari popote walipokuwa wakisimamisha magari yao ili kujionea na kushuhudia kuingia kwa mwaka mpya. Mchakato wa kuingia mwaka 2026 ulikuwa wa amani na mtulivu chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Heri njema ya mwaka 2026. Mimi ni Ode Francis.
Kama njia ya kushabikia kupunguka kwa visa vya uhalifu katika eneo la Kiamutugu, kaunti ya Kirinyaga, wakazi wamejumuika pamoja kuandalia karamu maafisa wa polisi wanaohudumu eneo hilo. Wakati wa sherehe hiyo iliyoandaliwa katika kituo cha polisi, wakazi wametakiwa kujitokeza kama mashahidi baada ya wahalifu kukamatwa ili kuhakikisha wameondolewa katika jamii na usalama wao kuimarishwa hata zaidi. Kamau Mwangi ana maelezo zaidi.
Walikongamana kituoni Kiamutugu wakati huu ikiwa si kwa lalama ila kuwashabikia wenzao wanaovaa sare kufuatia mwaka uliopungua kwa visa vya uhalifu. Wakazi na maafisa wa kituo hiki wakishiriki mlo kwa sherehe za mwaka mpya, wanaosema wameuona bila ya wizi wa mifugo, kuvunjwa kwa nyumba na kuibiwa kwa mazao yao.
To our madam here, the in charge of Kiamutugu Police Station, yeye ni excellent. Yeye ni namba moja. Madam, continue that way. Fanya ile kazi ni yako.
Kamanda wa kituo hicho Helen To akisherehekewa kwa kuwapa wakazi sikio wanapopiga ripoti zao na kufuatilia taarifa anazopata kutoka kwa umma. Kamanda wa polisi Kirinyaga Mashariki naye akiwasihi kuendelea kushirikiana nao.
Na kushukuru sana na kuheshimu sana kwa kutupatia a very good environment ya kufanyia kazi. Sisi hatukuangi hapa na shinda na askari.
Ukipatwa na shida nyumbani, kama kuna jirani amekufanyia kitu hata ama amekuiba, report office yetu iko wazi 24 hours. Ukikuja usiku, ukuja upeane report yako, unapokelewa, unahudumiwa. We are police officers wenye tunaserve watu.
Kama ni wizi, kama ni jambo lingine lolote la crime, kama ni assault, tunahitaji cooperation ya members of the public wawe wanachangia pia kwa kuwa witnesses wakati tuna investigate cases zetu tukipeleka kotini.
Awali, eneo la Kiamutugu lilishuhudia uhalifu kwa kiasi kikubwa kati ya miji ya Ngariama, eneo bunge la Gichugu.
Tukachangia pamoja.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Kwingineko, familia moja eneo la Utange huko Mombasa inalilia haki baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 14 kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa polisi saa chache baada ya sherehe ya kuvuka mwaka. Dennis Ringa aliyefanya mtihani wa KPSEA mwaka jana alikuwa akielekea nyumbani wakati maafisa wawili walipotokea na pikipiki, na kwa mshtuko kijana huyu alianza kukimbia nyumbani kabla ya kufyatuliwa risasi. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Mtaa wa Utange Mombasa, familia, jamaa na marafiki wamefika nyumbani kwa kina Dennis Ringa kutoa rambirambi zao kwa wazazi. Mwaka wa 2026 umeanza na majonzi kwa familia hii. Sherehe ya kuanza mwaka mpya ilimchongea mwana wao Dennis anayedaiwa kupigwa risasi na polisi wawili akitoka sherehe ya kuvuka mwaka.
Hata mimi tulikuwa pamoja wakati akisherehekea kupigwa mizinga, pia yeye alikuwa akichoma baruti. Badala hiyo saa 6 mimi nikarudi zangu nyumbani kuja pumzika, manake nilikuwa nimetoka kazini leti. Kuja pumzika hivi muda si muda nikajaitwa kwamba mtoto wangu amepigwa risasi. Amefanya nini mtoto wangu?
Kuna polisi wawili walikuwa wametoka hiyo area ya juu, ya chini wanapanda juu. Wakaona wale vijana wamelala pale. Walikuwa vijana sita. Kulingana na wale vijana sita walikuwa pale, huyu ambaye amepigwa risasi Deno anasoma tu hapo Utange na ni class 6 amemaliza mwaka jana, na amepigwa risasi sehemu ya nyuma mpaka ikatoka na mbele.
Familia inadai mmoja wa maafisa hao alikuwa amevalia sare ya polisi na ndiye aliyefyatua risasi, huku mwingine akivalia mavazi ya raia. Wawili hao walikuwa wakitumia pikipiki.
Hao watoto nimeona tukio kwa huyu jamaa kabisa, kaja hapo dirishani hapa kashuti hiyo bunduki yake hapo dirishani kwangu. Kwa kweli iliniuma sana na sikujua huyo mtoto, maana alishuti kupitia huo mkono mwingine huko, sikujua amemshuti nani.
Amekosa nini mtoto ambaye bado ako mdogo sana? Eh? Nyinyi ni watu wa kulinda ama ni watu wa kumaliza watoto wadogo asiyekuwa na hatia?
Wanaharakati wameshinikiza kuchukuliwa hatua dhidi ya maafisa hao.
Hatutakubali hatua nyingine yoyote ikiwa sio hao polisi kushikwa na kuwekwa korokoroni. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba IPOA, who have the responsibility of following up on police excesses, they do their job and they make sure that justice is done for Dennis.
Polisi bado hawajatoa taarifa kuhusiana na tukio hilo, huku wakazi wakipata maganda ya risasi wanayodai ilitumiwa kukatiza maisha ya Dennis. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, ni matumaini yetu kwamba haki itapatikana na Mola ataifariji familia hiyo. Uwashaji baruti na fataki umekuwa maarufu zaidi humu nchini katika miaka ya hivi punde. Ulipuaji wake umekuwa ukitumika kwa wingi haswa kwa kukaribisha mwaka mpya kuanzia mjini hadi vijijini. Hata hivyo, je, wajua kuwa kuna taratibu zinazopaswa kufuatwa kabla ya kurusha baruti hata unaposherehekea? Safina Cheng'oma anaangazia zaidi, huku pia akituarifu masaibu ya familia moja huko Gitaru katika kaunti ya Kiambu ambayo inakadiria hasara kubwa baada ya nyumba yao kuteketea baada ya mtoto wao kudaiwa kuwasha fataki ndani ya nyumba.
Kuanzia Australia hadi Marekani na himaya ya milki za Kiarabu, ulimwengu uliungana kuukaribisha mwaka mpya wa 2026 kupitia kwa maonyesho ya kuvutia ya fataki. Wakenya pia hawakuachwa nyuma. Ni zoezi linaloaminika kutokana na mila ya Wachina zaidi ya miaka 2000 iliyopita waliozoea kupeperusha miale ya mabua ya mianzi kama tambiko la kufukuza mapepo, ila sasa limegeuka kuwa ishara ya mbwembwe za sherehe mbalimbali. Maonyesho ya fataki kwa muda mrefu yalijulikana kuwa hifadhi ya mabwenyenye wanaoishi katika miji mikuu, ila sasa yanashuhudiwa kila mahali mijini na hata vijijini.
Wasilojua wengi ni hatari zilizopo wakati mtu anaporusha fataki bila uzoefu au tahadhari. Familia moja katika eneo la Gitaru, kaunti ya Kiambu, inakadiria hasara kubwa baada ya nyumba yao kuteketea baada ya mtoto wao kudaiwa kuwasha fataki ndani ya nyumba.
Kibiriti ilikuwa hapo kwa meza. Sasa akaakisha hiyo yenye kulikuwa na kadogo kenye alikuwa nako, kumbe aliakishia huku bedroom. Sasa mimi nikasikia kitu ikifanya tu dakika kidogo tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka. Nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kuko clear. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Hatujui tutaanzia wapi, ndio mwaka imeanza. Yani sijielewi.
I think it's recommendable that the fireworks should be removed from the shelves so that we avoid children continuing buying them, and maybe they can go maybe start experimenting.
Kenya ina sheria inayodhibiti fataki, mojawapo ikiwa kuwa hazipaswi kuuzwa kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 13. Sheria hiyo pia inahitaji mtu yeyote anayepanga maonyesho ya umma ya fataki kupata idhini ya polisi na wafanyabiashara kupata leseni kuziuza. Hairuhusiwi pia kulipua fataki karibu na maeneo kama hospitali, shule, mahakama na sehemu za kuabudu. Safina Chengo, runinga ya Citizen.
Haya, tukiachana na hayo ya fataki, tuingie sasa kwa siasa ambapo kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga sasa anasema ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao ikiwa chama hicho kitafika debeni. Akizungumza katika kaunti ya Kwale, Oburu pia amewataka wanaotaka kugombea urais kwa tikiti ya ODM kutafuta kwingine, kwani uamuzi wa nani mgombea ushamalizwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel Too anaarifu.
Katika taarifa yake ya mwaka mpya aliyotoa katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, kinara huyo wa ODM Oburu Oginga alisisitiza kwamba ndiye nahodha wa ODM atakayetoana kijasho na Rais William Ruto kwenye kivumbi cha mwaka ujao ikiwa chama hicho kitakuwa kinyang'anyironi.
And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party, and it is the party leader, and it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone.
Seneta huyo wa Siaya akiwataka wanaomezea mate nafasi hiyo kutafuta kwingine.
So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party.
Oburu akipuuzilia mbali madai ya kupiga mnada chama cha ODM kwa Rais William Ruto.
So anybody who is saying ODM is sold to other parties is also daydreaming. ODM is strong and it is kicking, it is up and it is not about to be sold. And it will never be sold. And if it is to be sold, I don't know at what price. This party is too big to be sold to anybody. So this party is not on sale. This party is not about to be sold.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen.
Rais William Ruto ameendelea kuwasuta viongozi wa upinzani akidai kwamba hawana sera au rekodi za maendeleo za kukabiliana naye kisiasa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega baada ya kuhudhuria fainali za kipute cha soka cha gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, Ruto alionekana kumlenga kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema hajawasaidia kwa lolote wananchi wa sehemu ya Ukambani.
Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega.
Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure si aende nyumbani.
Na mtazamaji, mwaka wa 2025 ulishuhudia visa vya maafisa wa polisi kuwanyanyasa na kuwadhulumu wanahabari wakiwa kwenye shughuli zao za kikazi. Mojawapo ya dhulma za kukumbukwa ni wakati wa maandalizi ya maigizo ya tamthilia tata ya Echoes of War iliyokuwa imeandaliwa na wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere. Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Mnanishika, nimefanya makosa gani? Nifungulieni, nataka kuenda bana. Ama mniambie nimefanya makosa gani? Kuandika mchezo wa kuigiza.
Matukio ya tarehe 9 mwezi Aprili yatasalia akilini kama kumbukumbu maishani kutokana na kile ambacho sisi wanahabari tulipitia.
Ndio hiyo tear gas.
Acha tu waue. Acha waue.
Ilikuwa Somali hii tu ndio mnatupiga nayo.
Twende huku kwingine. Twende kwenye
Tuko live nani?
Huko twende huko. Kujeni huku hivi. Sitakupata. Kuja huku.
Mwendo wa saa 12:30 hivi nilipopokea simu akiniambia kuna malumbano kati ya shule ya Butere ya wasichana wa Butere na wale maafisa wa usalama pamoja akiwemo yule mwandishi wa ile ambayo ilikuwa mchezo wa kuigiza Cleophas Malala katika shule ya Kirobon ya wasichana ya Kirobon ukielekea Salgaa.
Mnanishika, nimefanya makosa gani? Nifungulieni, nataka kuenda bana. Ama mniambie nimefanya makosa gani? Kuandika mchezo wa kuigiza.
Na nikapata maafisa usalama walikuwa na magari kama matatu hivi, yale yote ya maafisa, yale ya magari hayo yakiwa ya maafisa usalama wote wakiwa pale, na hatukuweza kuzungumziana, wote walikuwa pembeni. Basi mwendo wa saa moja, saa 1:30 hivi tukaona maafisa usalama wakaongezeka hadi kamanda wa eneo hilo la Rongai kwa katuo pia akaja, wale wa kitengo cha ujasusi pia wakaongezeka, kukawa na magari zaidi na maafisa wakawa pia wameongezeka zaidi ya 20, wote wakiwa wanamsubiri Malala. Sasa hapo ndo tulijua kwamba pengine huenda kuwe na mfurugano kati yao na hilo gari la Malala.
Wakati nilikimbilia ile microphone nikirudi ndio nilipata afisa moja ambaye ni wa kitengo cha DCI hapa Nakuru, na ni afisa ambaye kabisa tunamjua. Nikapata akipeana maelekezo ya vile ambavyo wanahabari wanafaa kukabiliwa kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba yule Cleophas Malala ameweza kutolewa kwenye lile gari pasi wanahabari kupata zile picha. Na ndipo nikakimbia kwenda kuambia wenzangu kuwa mahali hapa si pazuri, na hapo ndio wakanotice, wakagundua kumbe kati yetu kwenye giza kuna mmoja ambaye ameweza kupata kile ambacho wamejadiliana, na hapo ndipo nilipatikana na nikapigwa.
Lilikuwa jambo la kusikitisha pindi tu ambapo maafisa hao waliamua kuanza kutumia vitoa machozi na kutufurusha sisi wanahabari ambao tulikuwa tumefika pale.
Hiyo. Dana tuchukue bana. Dana.
Mwendo wa saa 3 hivi pale tu ambapo tulianza kupeperusha taarifa hiyo ya kizaza kilichoshuhudiwa mubashara, ndipo ambapo maafisa hao wakazidi kutumia vitoa machozi.
We're going to begin with live pictures right now. You're going to be seeing these pictures out of Nakuru, a school play entitled Echoes of War by Butere Girls High School in Kakamega County is at the heart of an unfolding nighttime drama in Rongai in Nakuru County.
Na nilikuwa miongoni mwa wanahabari 6 ambao walijeruhiwa wakati huo.
Nimekuwa nikifanya coverage hapa katika kaunti ya Nakuru maandamano mengi, kuanzia yale maandamano ya finance bill, Maandamano ya Sabasaba ambapo wanahabari wamekuwa katika mstari wa mbele wakishirikiana na maafisa wa polisi. Kumekuwa na ushirikiano mwema, lakini pale Kirobon yale ambayo niliona, hakukuwa na raia ambao kwa kawaida ndio ambao hufurushwa na hawa maafisa wa polisi. Na so hiyo siku sisi kama wanahabari, mimi nikiwa mmoja wao, sisi ndiye tulikuwa tunalengwa.
Nakumbuka nilipokuwa nikiripoti mubashara saa 3 usiku pale ambapo maafisa usalama walizidi kutumiwa vitoa machozi, nilijificha ndani ya mtaro.
Well, what transpired, Jesus?
Sauti yangu ikabadilika kutokana na woga.
Kutokana na hali iliyokuwa ile, tuliona kwamba pengine walituzidi, walitumia vitoa machozi wakatupiga wengine hadi hata nakumbuka at some point nikiondoka pale, tukiondolewa sasa hapo hiyo baada ya vita kuzidi, na nikaona wenzetu wameumizwa watano, mimi nikiwa mmoja wao, tukafika sita, tukaona hapa hivi shida ipo na hii shida kuitatua ni giza, ni wakati wenye haueleweki, itabidi tuondoke.
Shika, shika. Nilichoshuhudia siku hiyo ni umoja wa wanahabari.
Now joined by our very own Marianne Nyambura, who is in the thick of things. Marianne, what's the latest?
Hata baada ya kujeruhiwa, nilirejea hewani na kuwaeleza watazamaji wetu kuhusu yaliyokuwa yakijiri.
Ni matukio ambayo pengine anasalia katika vichwani vyetu na haiwezi kuondoka useme kwamba pengine utasahau. Haya ni mambo ambayo utasalia kwa kichwa, yale mambo ambayo tuseme kwamba pengine kwa miaka ijayo ni mambo ambayo tutakuwa tukizungumzia kwamba okay, siku hii kwa kutafuta pengine uhuru wa wanahabari, uhuru wa kutangaza, uhuru wa kujieleza, tulipitia mambo kama haya.
Ni swala ambalo liliwacha maswali mengi miongoni mwa wanahabari, hata si Nakuru peke yake, ila kote nchini kuhusiana na uhuru wa wanahabari.
Naam, kutoka kwa wanahabari wetu wa Nakuru tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Maandamano ya Juni 25 mwaka uliopita jijini Mombasa yalikuwa tofauti sana na kawaida, ambapo polisi hukabiliana na waandamanaji na gesi za kutoa machozi kutapakaa kote. Hakukuwa na uharibifu wote wa mali wala maafa au nipe nikupe na maafisa wa polisi. Kando na hayo, kuporomoshwa kwa jumba lenye ghorofa 6 ilikuwa tukio la kukumbukwa mwaka wa 2025. Francis Mtalaki alikuwa katikati ya matukio hayo katika kaunti ya Mombasa.
Kama mwanahabari yoyote, unapoamka asubuhi, unaamka mapema, unajua unakwenda katika shughuli, na unapokuwa kazini basi ndio picha au taswira kamili ya unachokutana nacho kwa siku hiyo. Na katika matukio ya mwaka 2025 Juni tarehe 25, wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z, kuna utofauti mkubwa ambao ulijitokeza. Waandamanaji walifika kwa mapema. Na utofauti wa pili ni kwa ni jinsi waliweza kujitambulisha. Walikuwa wamevaa bendera ya taifa hili na pia wamekuwa na mabango ambayo tayari yamekwisha kuainishwa. Maafisa wa polisi walikuwa pale, walifika pale wakawa wanalala chini, na kila wanapolala chini katika kila sehemu walikuwa wanaomba na kuwaombea wenzao ambao walifariki mwaka 2024. Tukasonga nao kupitia maeneo ya Mwembe Tayari, tukaona umati sasa umekuwa mkubwa sana, na kuu zaidi pia maafisa wa polisi walikuwa mbele, katikati na nyuma, na wengine pia wakawa wamejipanga haswa katika wanafuatana na waandamanaji, kile wakiwaambia tusonge upande huu. Tulipofika katika maeneo haya ya Sabasaba, wengi walidhania kwamba maandamano yatakwenda kukomea pale, lakini licha ya kutembea kilomita kadhaa, vijana hawa bado walikuwa wanahisi kwamba wanataka kuendelea kupaza sauti. Kwa hivyo tukakaa pale Tukaendelea kufanya maandamano, naamini kwa wakati huo pia tulikuwa tunapeperusha moja kwa moja na matokeo katika sehemu zingine unaona vitoza machozi vimerushwa. Wakati huo imefika kama saa 6, saa 7, unapata kwamba hakuna hata tear gas au vitoza machozi kimeweza kurushwa, hakuja kuwa na rabsha za aina yoyote, na tukawa tunaendelea. Wakati huo watu wengi wakihofu kwamba leo itakuwaje, maandamano haya yatakamilika saa ngapi, yatakuwa na taswira ipi?
Leo najivunia na maandamano. Maandamano ya leo ni ya amani, security imetulia, vijana wametulia, wanapata hii moja. Tunaandamana tu, hakuna vita na mtu.
Maandamano ya leo ni amani, na ambao wanataka kutuma goons wanasiasa Mombasa, mkiwatuma tutapambana na wao. We are very peaceful, hatuja kuja kuharibu mali ya watu. Hata ukiangalia nyuma vijana wako na amani.
Maafisa wa polisi wakaandamana nao pia moja kwa moja, tukarudi mpaka tukakuja mpaka sehemu hizi za Digo Road na hadi katika ule mzunguko wa maeneo kuelekea State House. Hapo ndipo sasa maafisa wa polisi wakasema ni kikomo kimefikia hapa, maanake mida pia ilikuwa imefika ni ya jioni.
Tumekuja hapa kwa County Commissioner ili atuelezee assurance kutoka kwa serikali.
Tungeomba vile tumetoka kutoka asubuhi tumefanya maandamano, tutake wafanyakazi wa Mombasa waumizwe, so tungependa tumalizie hapa na kila mtu aweze kwenda nyumbani. Nipate hiyo memorandum.
Thank the media who are covering us in Mombasa. Pia, I want to thank the police who have been working with us since morning. Wametufikisha vizuri. They have let us express ourselves as young people of Mombasa.
Kando na maandamano ambayo yaliweza kugonga vichwa vya habari, tukio lingine ambapo limeweza kuainisha mwaka huu hasa katika kisiwa hiki cha Mombasa ni kulipuliwa kwa lile jumba la ghorofa 9 katika maeneo ya Kilifi Corner.
Piga mabomu watu wote wahame mpaka bridge ifungwe salala. Hiyo ni wapi? Hii nini hii balai? Mpaka markiti mfunge, la ilaha illallah, haijatokea ulimwengu wote huu.
Watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujieka.
Mida ya saa 1:30 barabara zikafungwa hasa katika daraja la Nyali, na upande ule wa mji ulikuwa umelala kabisa, hakuna chochote kiwa kinaendelea. Wengi wakataraji jinsi ilivyosemekana kwamba kabla ya saa 4 jumba litabomolewa, tikawa ni chelewa chelewa, simu hapa na pale. Nakumbuka pia wakati mwingine pia bosi wangu akiniuliza saa ngapi linabomolewa hili jengo, watu saa 4 kwenda saa 5, saa 6. Sasa ikafika sisi tukaanza kupiga masimu kuuliza kwamba vipi saa ngapi? Ndio sasa tukaanza kupokea simu tukiambiwa kwamba kaeni chonjo, wakati wote dakika 10 zijazo ili jumba litakuwa limeanguka. Yule afisa wa mwisho ambaye alikwenda kuweka kile chombo cha kuweza kulipua pale, kilipuzi kile, amekwisha ondoka, na sasa tunasubiri kidogo tena tukaambiwa haya, in the next 2 minutes basi muwe macho. Tukaanza kurekodi. Wengine wetu pia ambao tulikuwa tuko mbali, nafikiri wengine walishikwa na mshtuko, manake ilikuwa ni mlipuko mkubwa sana.
Hiyo.
Na tukaona vifusi pia vinatoka kutoka maeneo ya tukio hadi ng'ambo ya pili ambapo ni maeneo ya kaskazini mwa Mombasa. Unaona vifusi vinakuja mpaka ile vumbi yenyewe inafika upande huo. Inaeleza kwamba ile athari iliyokuwa pale. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza sasa kuingia mjini na kufika katika eneo la tukio kuona jumba hili limelipuliwa, limekuja chini, hali yake iko namna gani. Kufika pale wengi hawakuweza kuamini kwamba kulikuwa na uharibifu mkubwa sana, hasa yale maduka, sehemu za biashara na pia hospitali ya Coast General pia ni mojawapo zile sehemu ambazo ziliweza kuathirika pakubwa. Vioo vilikuwa vimetapakaa chini, na inaeleza tu ile tahadhari ambayo labda upande wa serikali na maafisa wa KDF walikuwa wameiona hapo awali kuhusiana na endapo mtu yote angekuwa pale, manake endapo majumba ambayo yalikuwa yako wima yaliweza kubomolewa yakaachwa na nyufa Wafanyabiashara pia waliokosa kufunga vioo, walikosa kufungua vioo, walipata hasara kubwa. Tunawatakia sherehe za fanaka pamoja na mwaka 2026 wenye baraka tele. Mimi ni Francis Mtalaki nikiwa Mombasa.
Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kila unapotazama taarifa za habari, wanahabari mara nyingi hupitia changamoto si haba kuhakikisha unapata taarifa kwa wakati, kwa lugha fasaha na hata kwa kuzingatia sheria na kanuni za uandishi wa habari. Mara nyingine lugha huwa telezi na kwa wengine hata maneno hupotea wasijue la kusema. Hizi ni baadhi ya picha wanapokuwa kazini kukusanya taarifa kama ilivyoandaliwa na Emmanuel To.
Rais William Ruto ameweka wazi ripoti ya utendakazi wa ripoti ya utendakazi.
Kena, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Ama kuja unisaidie kidogo. Nikupatie.
As pressure mounts, it's still
It's tough, it's tough.
Trakta hizi mpya zimebadilisha mkondo, zimebadilisha. Trakta hizi mpya zimebadilisha kilimo na
Uko sawa?
Kuna kitu ulisema.
Trakta hizi mpya zimebadilisha kilimo na wengi wamekumbatia sasa wakazi.
Na hiyo pesa tutafika Singapore kweli?
Kulingana na ni union.
Pole bwana.
As President William Ruto highlight. Ndugu, sipite tu.
Boss, we, toka hapo. Haya.
Could this have been handled better? Could it have been handled in a more humane way?
Pia wanaitaka serikali kuhakikisha ya kwamba ikiwa naibu wa rais William Riga, mbona nasemanga Ruto, sawa.
Sasa wameapa kwamba watashirikiana ili kumng'atua Rais William Ruto. Anza.
How do I look?
Ili kuhakikisha kwamba wote wako na afya ya
Kitu unasoma dakika moja inakuchanganya.
Alipata nguvu ya kupona na pia naenda wapi? Naenda wapi?
Mombasa.
Kituo cha Thimlich Ohinga ambapo utamaduni wa Ujaluo imekita mikambi.
Demonstrators vowed ngoja.
Yanazidi kuathari. Piteni kwanza.
The social impact of the
The shrinking and which sharply erased.
Acha niende na ile ingine imekata.
Mtazamaji, kwa kweli kuna mengi wanahabari wanapitia, lakini nadhani hiyo imekupa taswira tofauti kwamba hakuna mtu ambaye yuko sawa kabisa. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa niaba yote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema na Happy New Year.